Kutana nawe, moyo ukanasa.
Penzi la afande si rahisi kulimudu, kuna amri na sheria, lakini moyo haujui. Penzi la afande.
Nilipokutana nawe, moyo ukana.
Mke wangu. Waifu, kuna simu yako hapa.
Halo, habari yako? Mwenye simu yupo, niko naye hapa, ila mimi ni mmewe. Aha, sawa, hamna shida.
Mume wangu, kwani wewe ni nani? Mume wangu, mbona unaniangalia hivi?
Amesema mkutane mnapokutanaga.
Mume wangu, naomba simu.
Niko ndani.
Nilipokutana nawe, moyo ukanasa. Ulikuwa na sare, afande wa jeshi.
We dada, kama vile nakufananisha
Na nani?
wewe, si una urafiki na Tifa?
Tifa, Latifa.
Bila shaka wewe ndio Zai.
Ndio.
Okay. Sasa Zai, hiyo kazi mnayofanya na kina Tifa wanakulipa shilingi ngapi?
Kazi shilingi ngapi? Kazi gani?
Sawa, tuachane na hayo, ila mimi ninachohitaji, hiyo kazi mnayoifanya na mimi nataka unifanyie kazi hiyo hiyo, nitakulipa mara mbili, na ninahitaji urekodi mazungumzo yote, upige na picha unitumie pasipo mtu kujua.
Yaani bado unanichanganya kabisa. Ni kazi gani hiyo unazungumzia wewe?
Zai, kwani wewe hupendi kubadilisha maisha yako? Unataka kila siku uwe mtumwa?
Sio bure. Utakuwa umetumwa wewe. Sio bure. Tena na wewe aliyokutuma wewe mwambie bado hajatupata.
Kulimudu, kuna amri na sheria, lakini moyo haujui. Penzi la afande linachoma kama moto, nikikukumbuka naishi kama yanatiririka. Penzi la afande si rahisi kulimudu, kuna amri na sheria, lakini moyo haujui.
Habari?
Safi, vipi?
Safi. Okay. Unajua leo nimekutana na mdada hata sijamuelewa kabisa. Kaniambia wewe si rafiki yake Latifa. Yaani kuna vitu kaniambia sijui ni mpelelezi yule.
Mpelelezi?
Ndio.
Oh, kazi unaofanya na kina Tifa nataka nikulipe mara mbili. Yaani niwe natuma voice zenu na nimtumie picha zenu.
Unasema yupoje?
Ni mnene hivi, mweusi. Na kaniambia ni rafiki yake na Tifa.
Tifa, upo wapi? Sawa, sasa kuna majukumu nakupa hapo. Kuna mtu nakutumia details zake zote, mfuatilie ndani ya masaa 24 unipe taarifa. Haraka.
Nilipokutana nawe, nilipokutana nawe, moyo ukanasa. Ulikuwa na sare, afande wa jeshi. Nilijua ni hatari, lakini penzi likaniteka. Kila siku nikikuwaza, machozi yanatiririka. Penzi la afande si
Natumaini Latifa unamjua, lakini sina imani kama sisi unatujua.
Hapana.
Wow. Lakini wacha nikwambie, ukweli wako ndio utakufanya wewe kuweza kuwa huru na kujibu maswali kwa usahihi vile ambavyo tukavyoweza kukuuliza. Naomba uniambie, ni ukweli gani ambao unaofahamu kuhusu Latifa?
Kaka, maswali gani wakati mimi sijui chochote kile? Alafu isitoshe kina Latifa wapo wengi, sijajua mnamwongelea Latifa gani.
Kaa kimya.
Kweli kaka, ninachokisema ni ukweli. Sijajua mnamwongelea Latifa gani.
Mimi nadhani swali aliloulizwa ni swali jepesi sana. Unapasa kujibu kama alivyokuuliza.
Una bahati sana, maana huwa sipendi kurudia maswali mara mbili. Sikiliza, nakupa nafasi ya mwisho. Ukiendelea kuyafanya hayo unayoyafanya, hatima ya uhai wako itakuwa mikononi mwetu. Hivyo basi, pindi utakaponyanyua nyayo zako mahali hapa, usije ukasubutu hata mara moja kuzipeleka katika vyombo vya sheria. La sivyo utajutia katika maisha yako.
Lakini penzi likaniteka. Kila siku nikikuwaza, machozi yanatiririka. Penzi la afande si rahisi kulimudu, kuna amri na sheria, lakini moyo haujui. Penzi la afande linachoma kama Kutana nawe, moyo ukanasa, ulikuwa na sare.
Yaani mimi kuhusu wewe shida yako au ombi lako, yaani nikwambie kitu kimoja kabisa kutoka moyoni. Yaani mimi ndio mwanaume namba moja duniani ambaye katika macho yako au katika maisha yako hajawahi kutokea, ndio nikaja nikatokea mimi, na wewe ni wa kwangu. Yaani shida zote na matatizo yote ni ya kwangu mimi. Yaani leo hii vyovyote vile hakuna kitu ambacho kinaweza kunishinda mimi. Mimi ndo kidume, ndo mwanaume wa shoka ambaye nimebeba hatima ya maisha yako.
Afande wa jeshi, nilijua ni hatari, lakini penzi likaniteka. Kila siku nikikuwaza, machozi yanatiririka. Penzi la afande si rahisi kulimudu. Nilipokutana nawe, moyo ukanasa, ulikuwa na sare. Afande wa jeshi, nilijua ni hatari, lakini penzi likaniteka. Kila siku nikikuwaza, machozi yanatiririka. Penzi la afande si rahisi kulimudu. Kuna amri na sheria, lakini moyo
Napenda kusoma vitabu.
Ya, wewe vipi? Pendi kusoma vitabu?
Mimi hapana, sipendi.
Itabidi uanze kusoma vitabu. Unajua unaposoma vitabu kuna vitu vingi unakuwa unavifahamu. Mfano kama hiki. Hiki kinazungumzia maradhi ya mwanadamu. Mfano hapa ndani inaondosha sumu na nje ni kiburudisho. Kwa hiyo huwezi kujua mpaka uingie ndani usome. Usiwe kama wanyama ambao wanaishi tu mwituni hawana hata utashi.
Ni kweli, lakini nahitaji moyo.
Kila kitabu kina faida yake na kina umuhimu wake. Vipi? Kuna tatizo?
Shemeji, ndio kuna tatizo. Yaani shemeji, yaani mpaka dakika hii kuniona nipo hai ni neema tu za Mungu. Wale tayari wameshashtukia mchongo wetu.
Hautakiwi kukata tamaa. Kumbuka wakati una hapa uliahidi nini? Nisikize kwa kitu kimoja. Hilo ni jambo dogo sana. Wao kama wamejua plan A, sisi tunakuwa na plan B, C na D.
Sawa, nimekuelewa, lakini plan B tuna
Sikiliza, hakuna kukata tamaa.